Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Na sisi tunao kila siku. Wewe nenda kamuulize Godi Yanga atakwambia.
Kwamba wale ndio kuwapa ubingwa.
Lakini muulize nyuma ya kamera atakwambia.
Mbele ya kamera
Usimwekee kamera hivi ukamuuliza. Asemi kwa sababu ugali wake atautia ndimu. Saizi anaandaliwa nauli akaangalie timu yake Zanzibar.
Wamesema wanaenda kufuzu kwa kishindo.
Sawa, hata ile hapa walisema hivyo hivyo. Mwisho wa siku hapa hapa galau galau ametiwa makonzi hapa, shughuli imeisha. Tukawaambia kwamba hawamo. Kwa hiyo sisi yetu macho dua baya kwa kila mwana Simba, tutaendelea kuomba usiku wa leo mpaka panakucha kuhakikishwa na wao wanabaki. Kila mwana Simba linaanzia sasa hivi mpaka nani, kuhakikisha kwamba anaondoka kama yeye alivyoomba fainali, tusiinue kwapa ya shirikisho kwa sababu tungewazidi.
Yaani dua linaanzia sasa hivi mpaka kuna kucha.
Sasa kwa hiyo na sisi tutawaombea dua kuanzia leo hii mpaka kesho ili kuhakikisha kwamba na yeye
Au tupige dua sasa.
Ikiwezekana wengine waamke wanaumwa kabisa.
shughuli iishe.
Shida sio kuomba, shida itakubaliwa.
Tuombe dua kabisa.
Unajua itikafu ya kuomba peke yako, umekaa peke yako unamshtakia Mungu kweli na unatoa sababu hii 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 hii. Unajua umefanya mabaya sana kwetu. Walikuwa wanasemaga tunawapulizia dawa maskini ya Mungu. Tulikuwa tukishinda wanasema wana corona na nini. Pale ndo ilipozaliwa ngedere, sio kwamba hataki chai. Kuipata ile chai ndo mtihani. Sukari utapata wapi? Kibiriti, kijiko, anaenda kula mahindi. Yaani na wao walikuwa wanataka ile kucheza robo fainali mara kwa mara, lakini ule uwezo, hali yao dhofu la hali. Hali yao dhofu la hali, wakiingia wamekong'otwa hivi, sisi tunaambiwa tunawafunga wenye corona. Sasa wao corona walikuwa hawana, kwa hiyo walikuwa hawawezi. Kwa hiyo ina maana hata hii unaona sisi tumenaniu, lakini yeye mwaka jana ndo alotupa ugonjwa huu. Kwa hiyo ina maana sisi tumeangalia, tumepita kwenye mapitio magumu. Umoja pia, maneno, mazingira ya baadhi ya wachezaji walikuwa wanatushotisha, yani unaona kabisa baadhi ya wachezaji performance zao mbaya, lakini ujio wa Chama, lakini na hao wachezaji wengine wapya, umeona timu sasa ina perform, sio kama ile unachangaza mchezaji akimbii, mchezaji anacheza kama bonanza, ile sasa imekufa. Hii sisi Simba tunaitaka Simba ya MZARAMO wa Simba, hii ambayo kila mchezaji anaomba namba, yani anaomba apangwe, anaenda kufanya juhudi ya hali ya juu kuhakikisha kwamba nafasi anapata. Hii ndio Simba ya MZARAMO wa Simba.
Mzaramo tarehe 1 ni wewe na yeye sasa Benjamin Mkapa.
Aje tarehe 1. Kujisemea bibi yangu, kujisemea bibi yangu nikupatile Odina muombezi, kitakachomfika hakuna wa kumwombea.
Kumbe uko tayari?
Tarehe 1 tunamsubiri baada ya dua hapa kila kitu. Sasa wapite geti gani? Lakini Sheikh Kishki yuko hapa tarehe 1 anakwambia mkono kwa mkono, mcha kwa mcha, mguu kwa mguu, mpaka kwa Mkapa.
Mzaramo katika mchezo wa leo.
Saa 6 akishamaliza Sheikh Kishki, sasa yeye akapite milango ya Ndumba wakati nuni ishatawala na kuja kumkafini hapa
Mapema tu.
mapema. Alafu hao wachezaji wapya wana uchungu na ile, wana uchungu na yule.
Wameonyesha matokeo ya nyuma.
Kwa hiyo atakuja atafanya shughuli. Shughuli itafanyika na kuhakikisha, kwa sababu kama hatujamfunga tutazidi kurudi nyuma kwenye ligi, na hii hamna mwana Simba mnyonge akasema ligi hatuchukui. Hapa katikati kabla ujio wa wachezaji hawa wote tulisema bwana, mara hii nayo hatupati.
Kweli. Mlikuwa mnaona kitu kimeendelea.
Tulikuwa tunakaa moyoni tunaona tu wachezaji wanacheza utafikiri wagonjwa, wachezaji wana mbele ya kueleweki. Lakini sasa hivi ujio wa Chama na wale wachezaji wapya tunaona performance iko very high. Kwa hiyo ina maana tunafurahi na tunaamini kabisa yule bado, lakini hata yule mwingine yule alotupiga mara ya mwanzo tukimkamata atajuta. Tunampa tu siku, tunasubiri katupiga mwanzo, tukimkamata atajuta. Lakini yule sasa Ngogwe tutamfanya yamfanya mvua, tutapiga nje ndani kuhakikisha tunamweka miguuni.
Yaani kwa lugha nyepesi umeridhika na Simba yako mpya na unaona mko tayari kupambana na wananchi.
Hakuna mwana Simba asorizika. Si umeona leo furaha vigoma na nini, kwanza kumpiga huyu ambaye hajawahi kufungwa, wanasema tumemvunjia usichana wake. Hawa wote wanakwambia hivyo, kauli tata, lakini mimi nawaambia msiseme hivyo jamani. Si Simba hatunaga hivyo hivyo, wana wenzetu Ngogwe, acheni hiyo kauli. Lakini hujui huyu haja nani, huyu mwali wa ndani huyu tumechukua shule kote kapita huko, watu hawajamfunga, tumekuja kumfunga sisi. Kwa hiyo furaha kwa wana Simba, tumefurahi.
Kumgongota timu ambayo haijafungwa, lakini tunasema tu tumesamehe, hii yamepita, tunaganga yajayo. Tunaamua kushikamana kuhakikisha kurudi kwenye ligi na FA, kuhakikisha Simba inarudi kwenye ubora wake. Yaani yule Simba yule gafula baya, Simba kukimbila difu sio hii. Ile ghafula mbaya Simba kukimbila difu sio hii tena. Yaani ghafla mbaya Simba kakaa chini ya mnazi, mara kidogo kuti kirigiri, Simba katoka mbio mpaka kule, anaangalia, anaogopa nini? Simba yule hayupo, dondoka kuti analidaka nini? Ah, sio, anaacha.
Mnatangaza rasmi sasa, mmehitimisha kimataifa, mnarudi kwenye ligi.
Sasa hivi unaona hao mashabiki, kila mechi utawaona wanakuja kwa sababu burudani ipo. Na hii unayoiona, kama wasingeangalia mechi tatu mbili za nyuma wasingejaa hivi, lakini wamejaa hivi kwa sababu wameona.
Haya majibu anapelekewa Hans Rafael, sio wachambuzi.
Majibu ndio anapelekea,
Sema Hans Rafael ndio aliyosema unafiki kwamba huyu mchezaji atakuwa amepigwa kwa sababu miezi mitatu hajacheza. Majibu haya anapelekewa Hans Rafael. Sawa?
ndio majibu yake haya.
Ndio anapelekewa majibu haya. Umeshaelewa? Na majibu haya yanamuonyesha kabisa kama huyu Aura tungekuwa tumemleta dirisha kubwa.
Nishakuelewa.
Sisi nafikiri tulikuwa tayari leo tunaongea tayari tunaingia robo. Lakini nasema angeingia dirisha kubwa.
Angeingia dirisha kubwa,
Sasa hivi tulikuwa tayari tunakwenda leo tunakwenda robo. Sema tu tunasema mwaka huu umekuwa mwaka wa bahati mbaya kwetu, lakini tuko sawa sawa na huyu waliokuwa wanamsifia. Ana uwekezaji. Mara nyingi wachambuzi, mimi naona sasa hivi wana wiki sijasikia kelele hizo, kwa sababu walikuwa wakiimba sana kwenye maredio, kwenye magazeti kwamba Young Africans ina uwekezaji, Engineer Hersi amewekeza Yanga Africa, Yanga ina muunganiko, Yanga bora. Lakini nashangaa mpaka leo sisi waliokuwa wanatumia wabovu tumefungwa mbili nje, tumetoka sare. Na huyo ambaye mwenye muunganiko na mwenye uwekezaji kesha fungwa mbili nje na tayari katoa sare moja, na huenda kesho na inakwenda kabisa na yeye robo haendi, wote tunabaki nyumbani.
ila yeye bado ana mchezo mmoja mzee Malinyi bado.
Nasema hivi, kesho tusubiri kesho, huyo mwenye muunganiko anabakia kuwa na pointi 5 kama sisi ambao sisi wanasema twenye timu mbovu. Sawa, waelewe kabisa kwamba Yanga au timu za Tanzania huwa zinatembelea nyota ya Simba Sports Club. Bila Simba hakuna mpira nchi hii. Umeona mwenyewe. Bila Simba hakuna mpira nchi hii.
Bila Simba
Umeona mwenyewe, wametuita sisi wabovu, tumekubali kwamba mwaka huu tulikuwa na timu mbovu na matatizo yetu madogo madogo yametusababishia kutokwenda. Waende sasa, mbona waende?
si bado ana mchezo mmoja mzee Malinyi.
Nasema hivi, mchezo mmoja uko wapi?
Wanacheza kesho.
Waarabu wanacheza Mwarabu kwa Mwarabu. Hivyo kwa akili yako unafikiri kabisa Waarabu wanafungana kesho? Wale wanagawana pointi tu.
Wale
Wale kesho wanagawana pointi. Yanga endi. Yanga endi.
mzee Malinyi pengine
Yaani hizo ni ndoto. Yaani mpaka sasa hivi Yanga amebakia kuwa na pointi 5, sawa? Kama mimi hata akishinda kesho hata apate pointi ngapi? Haendi.
hata akishinda kesho, na ni furaha yako Young Africans kutokwenda robo finali.
Haendi. Nasema hivi, furaha yangu kubwa kwamba inadhihirisha Tanzania bila Simba hakuna mpira.
Tanzania bila
Tanzania bila Simba, Tanzania bila Simba hakuna mpira. Mnyonge mnyongeni. Hao wote wakina Singida, wakina Azam, tunawaonya wasemaji wa hizi timu ndogo ndogo. Wasemaji wao wanapanda ndege kwa ajili ya Simba. Sawa? Kama ningelikuwa mimi huko nyuma siko hivyo, singepanda ndege. Simba ndiye Simba kwa timu kama ilivyokuwa ya Yanga Afrika, Simba singekuwa kwenda robo. Leo Yanga wanasema ana uwekezaji, ana timu bora, ana muunganiko, anashindwa kwenda robo. Shida ni nini? Kama mimi bila migogoro na kwa pengine matatizo madogo madogo ya usajili, siwezi kukosa kwenda robo na timu kama ile. Timu imetulia. Maanake si, watu wanatembelea nyota yangu, wanatembelea nyota ya Simba, wanatembelea nyota ya Simba.
Wanatembea sakata la Hans Rafael na Ahmed Ali wanazungumziaje mzee Malinyi?
Naam.
Sakata la Ahmed Ali na Hans Rafael unazungumziaje?
Mimi kila siku huwa nawaambia, huwa sikufichi, hata wewe mara nyingi tunaongea kwenye interview zetu, mara nyingi huwa unasema mbona unamsakama sana Hans Rafael. Nilikwambia siku zote mchambuzi Hans Rafael katika wachambuzi wabovu nchi hii, katika wachambuzi wabovu nchi hii, na sidhani hata cheti chake cha uandishi wa habari kama amepata kweli, amefaulu mtihani.
Mzee Malinyi
Ni mchambuzi mbovu, ni mwandishi mbovu.
mbovu kwa nini?
Nisikilize, anatumika kwa sababu huwezi kuzungumza kwamba Mpanzu anakwenda Yanga, hata kama anakwenda Yanga.
Ana mapenzi alisema.
Sikiliza, yeye kwenye moyo wake amefungua moyo wa Mpanzu, amefungua moyo wa Mpanzu.
Labda wanaongea
Anasema amefungua moyo wa Mpanzu. Hata kama ana mapenzi na kwenda, hata kama ana mapenzi na Yanga, aache kwanza ligi ishe, aache Mpanzu mkataba wake umalizike.
labda.
Kama ana mapenzi aende, sisi hatuwezi kumkatalia. Vyuma si unaviona hivyo? Si unaiona kina Libasegeo ya hapo?
Naona.
Si unaona wakina Kibu tunawatoa. Sasa hatuna shida cha wachezaji. Kama Yanga wao, nilichokwambia, wao kila siku wanasema Yanga ina uwekezaji, Yanga ina kikosi bora, Yanga ina muunganiko. Hawana Scout.